Naam, nyuma yangu ni ngoma maarufu sana ya kabila la Kitaturu inakwenda kwa jina la Shandala. Kabila hili linapatikana katika kata ya Bukundi, wilaya ya Meatu, na leo tumefika hapa kuweza kuona moja ya vivutio ambavyo vipo katika wilaya hii. Kwa kushirikiana na wenyeji wangu utapata kujua ngoma hii inachezwa wakati gani ama ngoma hii na burudani hii inapatikana wakati gani. Mimi naitwa Isdory Mgoloka, lakini niko na mwenyeji wangu. Tungependa kuweza kufahamiana, wewe unaitwa nani na ni nani katika kikundi hiki cha burudani?
Mimi kwa jina naitwa Joseph Waeta, ni kiongozi wa ngoma hii ya Shandala, na naweza nikaelezea kwa ufupi katika mila yetu hii ya Kimang'ati au tuseme Wataturu. Ngoma hii zinapigwa kwa nyakati za harusi,
Angalia kamera yetu.
nyakati za matukio mbalimbali, hasa hasa kwenye furaha, kujumuika, kuwa pamoja. Kuna ngoma hizi wakati tunachanganyikana wasichana kwa wavulana, kwa wale ambao wasichana ambao hawajaolewa na wavulana ambao wameoa na wale ambao hawajaoa na wale ambao ambao wameoa. Kwa hiyo katika hii ngoma hii sisi tukichanganyana na wasichana tunakuwa tunapata morali ya kuchanganyikana na kuweza kupasiana kwamba huyu binti huyu hana undugu na yule, anaweza kuwa naye kimapenzi, kimahusiano kwa kupitia uongozi. Kwamba bana, kwa kupata hao wasichana wanakuwa na kikundi chao. Kwenye kile kikundi kuna kikundi cha wasichana ambao kina kiongozi wao na kuna kikundi cha wanaume kina kiongozi wao. Kwa hiyo ukitaka kumpata msichana mpaka umuone kiongozi wa wasichana wa kiume kuunganisha kwa kiongozi wa kike kwa wasichana, ndio unaweza ukapata msichana. Lakini baada ya ngoma kuisha ndio mnaweza ukapata msichana kuweza kuongea naye ukapata muda.
Na maana yake unataka kusema kwamba mahusiano na ndoa za kimila ni moja ya eneo ambalo yanaweza kaanzia hapa.
Ni chanzo cha kwanza ili kupata mwanamke, unakuja kuangalia huku, unashangaa, unapata binti ambaye unamuona nafaa kwako wewe, unaenda kuchumbia. Unaruhusiwa, unafuata viongozi wa ngoma, wanakupa, unaongea naye. Baada ya hapo mkipatana kwamba hauna undugu naye, basi mnaenda nyumbani kwao kwenda kuchumbia.
Tuzungumze kuhusiana na utamaduni huu, jinsi ambavyo unaleta jamii hii pamoja, kufanya kutatua pia migogoro na kuleta hamasa. Kwa muda mrefu umekuwa katika burudani hii na uzoefu ulionao ni kwa kiwango gani au kwa kiasi gani ngoma hii ama ngoma hii ya Shandala imekuwa ikiwaleta pamoja nyinyi kama jamii ya Wamang'ati?
Kwa kweli kwa ngoma hii ya Kimang'ati, ngoma yetu hii inatuleta pamoja pale tunapokuwa tuna enjoy, kama tunafurahi, tuko pamoja mida sana sana masika. Huwa kuna wengine walienda kuchunga, baada ya hapo majani kuwa mengi, zinakuja ng'ombe majumbani, vijana wanakuwa wengi na wasichana wanakuwepo kwa pamoja. Kwa hiyo tunaenda kufurahi pale Shandala, na labda kuna mwingine kaoa, tunaenda wote kwenda kuimba nyimbo hizi.
Nyie ni jamii ya wafugaji. Je, kuna wakati vijana wanapokuwa machungoni wanaruhusiwa kuimba na kucheza burudani hii ama ni katika maeneo tu yenye sherehe kubwa?
Ni kwenye maeneo ya sherehe kubwa, kuna sehemu maalum za kucheza ambazo hazina sherehe kwa ajili ya kwenda tu kufurahi. Kuna sehemu maalum unaenda unacheza mida ya usiku. Na baada ya hapo labda kama kuna sherehe kwenye nyumba nyingine, harusi, ndo wanaitwa na viongozi wao, wanaenda kucheza hiyo siku.
Na unawaambia nini Watanzania wengine ambao wanakutazama hivi sasa na sio jamii ya kabila la Wataturu? Unawaeleza nini kuhusiana na utamaduni huu wa ngoma hii?
Mimi sana sana nawakaribisha katika ngoma yetu hii ya Kimang'ati kuwa tupo pamoja, karibuni nanyi mshangae. Basi baada ya hapo inaweza kuwa labda kuna zingine fursa, kuna changamoto labda humu wanaweza wakatusaidia, kwamba zile changamoto wanaweza kutusaidia zile changamoto mbalimbali kama zinazotokana na ufugaji.
Naam, tukushukuru na tukutakia wakati mwema na burudani njema.
Haya, na kila la heri.
Shukrani sana. Naam, na bila shaka baada ya kuweza kusikiliza mawili matatu kutoka kwa kiongozi wa ngoma hii ya Shandala ambao ni maarufu sana katika kabila la Wataturu, na mimi muda usio kwa mrefu nitaungana nao kuweza kupata burudani. Bila shaka utaweza kunitizama jinsi ambavyo jasho na morali inanitoka, lakini kubwa zaidi nikujuze, mimi mwenyewe sijaweza kuoa, huenda nikapata mchumba hapa. Ungana na mimi.